Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu ama kuungana nasi katika chaneli yetu, ningependa kukukaribisha sana na kukusihi endelea kubaki katika chaneli yetu tujifunze Kiswahili pamoja. Na leo utakuwa nami Bridget kutoka Tanzania. Leo nitaenda kuzungumzia aina tofauti tofauti ya vyakula ambavyo ni vya kawaida vinavyopatikana katika migahawa mingi hapa Tanzania. Maisha ya Mtanzania mwenye uchumi wa kati hapa Tanzania anakula milo mitatu kwa siku. Nikimaanisha kwamba anakula chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Sasa sijui mifumo yenu ya maisha ikoje katika nchi zenu. Migahawa mingi hapa Tanzania wakati wa asubuhi unaweza ukapata kifungua kinywa kama vile chai. Chai inaweza ikawa chai rangi au chai maziwa, na unaweza ukatumia chai pamoja na chapati au maandazi au mkate au sambusa au bagia. Vyote hivi ni vitafunwa ambavyo unaweza ukavitumia pamoja na chai wakati wa asubuhi ukiwa Tanzania. Kifungua kinywa kingine ambacho unaweza ukakipata katika migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania ni supu. Supu inaweza ikawa ya nyama ya ng'ombe au supu ya nyama ya mbuzi au supu ya nyama ya kuku au supu ya samaki au supu ya mboga mboga. Na supu zote hizi zinaweza zikalika na kitafunwa kama chapati au maandazi au ndizi za kuchemsha. Mtori pia ni kifungua kinywa ambacho ni pendwa kabisa kwa hapa Tanzania, hasa kwa watu wanaoishi mikoa ya kaskazini. Mtori unaweza ukala na chapati au maandazi. Leo mimi niko nyumbani na kifungua kinywa changu kwa asubuhi ya leo ni chai na mkate. Wewe una nini kwenye kifungua kinywa chako kwa leo? Sasa twende tukatazame vyakula vinavyopikwa wakati wa mchana kwenye migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania, yaani chakula cha mchana. Na leo katika chakula changu cha mchana ninakula ugali. Ugali ni chakula ambacho unaweza ukala na mboga yoyote. Ugali unaweza ukala na samaki, na nyama, na maharage, na dagaa ama mboga mboga. Mimi niko nyumbani, lakini ugali ni chakula ambacho kinapatikana katika migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania wakati wa mchana. Na mboga zote ambazo nimezitaja ni mboga ambazo ni za kawaida na zinapatikana katika migahawa mingi wakati wa mchana ukiwa hapa Tanzania. Chakula kingine ambacho ni cha kawaida na kinapatikana katika migahawa mingi wakati wa mchana ukiwa hapa Tanzania ni wali. Wali ni chakula ambacho ni pendwa kabisa kwa watu wengi wanaoishi Tanzania. Hivyo basi ni chakula ambacho kinapikwa katika migahawa mingi wakati wa mchana. Na wali unaweza ukala na maharage, yani wali maharage, au unaweza ukala na nyama, nyama ya aina yoyote, au unaweza ukala na samaki, au unaweza ukala wali na mboga mboga, yani wali mboga mboga. Kuna chakula ambacho kinaitwa pilau. Ni kitamu na ni chakula pendwa kwa watu wanaoishi Tanzania. Sijui kama umeshawahi kukila au kukionja, lakini ni chakula ambacho kinapikwa katika migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania wakati wa mchana. Na pilau ni mchanganyiko wa mchele, nyama na viungo tofauti tofauti kama vile kitunguu saumu, jira, iliki, mdalasini na viungo vingine mbalimbali ambavyo vinaleta ladha na harufu nzuri katika chakula. Twende kwenye makande.
Makande ni mchanganyiko wa mahindi pamoja na maharage au nyama pamoja na mahindi, na ni chakula ambacho ni pendwa kabisa hasa kwa watu wanaoishi ukanda wa kaskazini, na pia ni chakula cha asili cha kabila liitwalo Wapare. Hivyo basi wakati wa mchana ukienda kwenye migahawa mingi hasa katika ukanda huu wa kaskazini utakuta chakula cha makande. Tukitazama vyakula ambavyo ni vya wakati wa jioni, ni vyakula ambavyo ni vyepesi, kwa sababu wakati wa jioni ni wakati ambao uko karibu na wakati wa kupumzika. Hivyo basi watu hawapendi kushiba sana au kujaza sana matumbo yao wakati wa jioni. Twende tukatazame sasa hivyo vyakula ambavyo vinapatikana katika migahawa mingi hapa Tanzania wakati wa jioni. Ukienda katika maeneo kama vile Zanzibar, yani maeneo ya ukanda wa pwani, wakati wa jioni wana chakula kiitwacho urojo. Urojo ni chakula ambacho ni cha majimaji na kina mithili ya supu au mtori. Ni chakula chao cha asili pia cha watu wanaoishi katika ukanda huo wa Zanzibar. Na ni chakula ambacho ni pendwa sana. Na wakati wa jioni ni chakula ambacho kinapatikana katika maeneo mengi ukiwa Zanzibar. Pia tambi ni chakula ambacho ni pendwa na kinapatikana katika migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania wakati wa jioni, ambapo tambi unaweza ukala na mboga kama samaki au nyama au tambi na mboga za majani. Pia tuna chakula kiitwacho ndizi. Ndugu mtazamaji, umeshawahi kula ndizi? Ndizi ni chakula ambacho ni pendwa sana kwa watu wa Tanzania na ni chakula cha kawaida ambacho kinapikwa katika migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania. Ni chakula ambacho kinaweza kikalika wakati wa mchana au wakati wa jioni. Na ni chakula cha asili kwa watu wanaotoka katika ukanda wa kaskazini, hasa Wachaga. Na watu wa Bukoba pia ni chakula chao cha asili kwa sababu ni wakulima wazuri wa ndizi. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Nikukumbushe kwamba katika somo letu la leo ulikuwa nami Bridget kutoka Tanzania. Na tumezungumzia aina tofauti tofauti ya vyakula vya kawaida vinavyopatikana katika migahawa mingi hapa Tanzania. Tukazungumzia aina ya vyakula vinavyopatikana wakati wa asubuhi, tukazungumzia aina ya vyakula vinavyopatikana wakati wa mchana, na tukazungumzia pia aina ya vyakula vinavyopatikana kwenye migahawa mingi ukiwa hapa Tanzania wakati wa jioni. Hivyo basi, kama umevutiwa na video yangu, usisahau kukomenti, kusubscribe, kulike na kushare video yangu. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja.